Na mtazamaji, walimu wa shule za upili katika kaunti ya Meru waligoma huku wameendelea kuweka wazi kwamba serikali ni lazima iweze kuwaajiri kama wafanyikazi wa kudumu ambapo wataweza kupata pensheni, kinyume na jinsi ambavyo wanavyohudumu hivi sasa. Wafanyikazi hawa wameweza kuweka wazi kwamba serikali iliweza kuahidi kuwaajiri zaidi ya walimu 26,000, jambo ambalo halijaweza kutokea hadi leo hii. Hivyo basi, kutokana na mgomo wa walimu hawa, wameweza kuahidi kutaweza kurudi madarasani ifikiapo tarehe 13 mwezi wa 5 kwa kufunguliwa kwa shule, jinsi ambavyo uongozi wa serikali Kenya Kwanza umeweza kutangaza leo hii. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, taarifa hivi sasa inayozidi kuzua gumzo katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii ni hatua ambayo walimu wa sekondari wameweza kuchukua kuweka wazi kwamba hawataweza kurudi shuleni kuendeleza masomo kama ilivyoweza kuratibiwa leo hii, ya kwamba shule zitaweza kufunguliwa tarehe 13 mwezi wa 5, ila wameweza kuweka wazi kwamba endapo serikali itaweza kutimiza kuwaajiri katika chama cha TSC itakuwa vyema na wao wataweza kurudi waweze kuendelea na kazi yao ya kufunza punde tu ambapo uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza utaweza kuwaajiri kama ulivyokuwa umeweza kuwatangazia hapo mbeleni.